A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu ala habibil Mustafa al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد بأنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. نحن اليوم مع حضراتكم إلى موسى بن عمران وقارون. Leo pamoja nanyi tutakwenda katika kisa cha Musa pamoja na Qarun. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika ya Qarun mwanzo alikuwa ni katika watu wa Musa. Kwa Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa, na jina walilompa wana wa Bani Israila kwa uzuri wake Qarun alikuwa wanamwita jina la Almunawwiru. Almunawwiru liannahu kana idha yutla at-Taurat yatluhu bisautin jamil, alikuwa akisoma Taurati ile anaisoma vizuri mno. Wa kana Qarun huwa ibnu ammi Musa, na Qarun alikuwa ni kaka yake Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Qarun alikuwa ni kaka wa Musa, maana ni mtoto wa ammi yake Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Qarun Mwenyezi Mungu akamneemesha kwa mali. Qarun Mwenyezi Mungu akampa uwezo. Qarun ikawa ana uwezo wa kumiliki mambo mengi mno katika ulimwengu huo. Liannahu qad istamala ismun min asma'i llahi idha du'iya bihi ajaba, alitumia jina la Mwenyezi Mungu, jina ambalo ukimwomba kwa jina hilo Allah anakujibu dua zako. Subhanallah. Basi Qarun alitumia jina hilo, alipolitumia fatamawwala Allahu bisababihi, Mwenyezi Mungu akammiminizia mali kwa sababu yake. Sasa ushapewa mali, unazifanyia nini mali zako hizo? Unamlipa nini Mwenyezi Mungu kwa mali yako hiyo? Qarun alichokifanya sasa, fabagha alaihim, akawadhulumu watu wake, akawadhulumu mno na akawatia dhiki watu wake katika hali tofauti tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna watu walikuwa na haja zao, walikuwa wakimjia Qarun wakamwambia, ya Qarun, atina, tupe na sisi ma ataka Allahu min mali, katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu katika mali. Anawadhulumu, akiwapiga, akiwadhulumu, akiwafukuza, akiwawekea kingo, akiwekea hijab, akiwatesa katika namna mwenyewe Qarun anavyojua. Lakini akumbuke Qarun alikuwa ni mtu fakiri tu mwanzo, lakini Allah kampa. Leo imekuwa anamkufuru Mwenyezi Mungu katika kile alichompa Allah. Wa kaifa takfuruna billadhi yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, mtamkufuru vipi yule ambaye anakuhuisheni anakufisheni kisha kwake mnarudi, mnamkufuruje? Fabagha alaihim, Qarun akawadhulumu watu wake. Tena Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati uli quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwwa. Tena Mwenyezi Mungu amempa katika naamati dunia, amemmiminizia, amempa hazina. Hazina hiyo, funguo za hazina zinabebwa na watu 10 wenye nguvu. In kana hadha huwa halu lmafatihi fama balu lkunuz.
Ikiwa hii ndo hali tu za mafunguo, munafikiri itakuwaje hazina yenyewe? Hii ndo hali tu za ufunguo, hazina itakwenda kuwa vipi? Basi Qarun aliambiwa na watu wake, la tafrah, usijifakharishe kwa kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kujifakharisha. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu, hebu tafuta nyumba yako akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, duniani usisahau tu position yako. Ulichopewa na Mwenyezi Mungu, tafuta kujenga nyumba yako akhira, kwa sababu huku maisha ya dunia yatamaliza, lakini kule akhira, ukijenga akhira yako, Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa nyumba yako unayoijenga kule akhira. La tabghi alfasada fil ardh, usitafute kufanya ufasadi katika. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mungu anavyokufanyia wema wewe. Mungu kakupa wewe ihsani ya mali, basi hebu rejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ahsin kama ahsana Allahu, fanya wema na wewe kama ulivyofanyiwa wema na Allah. Wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Usifanye ufisadi, usitafute kufanya ufisadi katika ulimwengu. Karuni na mali zako, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya ufisadi. Karuni anawasikiliza maneno yao wanayomwambia, akaeka katika fikra zake Karun, innahum yahsudunani, hao mabwana wananihusudu tu, wananionea husda tu kwamba ati mimi nimepewa wao hawajapewa. Famadha qala Qarun, alisema nini kuwarejeshea Qarun? Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka alladhina min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihim almujrimun. Anasema mwenye kusema Allah. Karuni akawaambia watu wake, innama utituhu ala ilmin indi, hizi mali zote mnazoziona, uzuri wote mnaouona, nimepewa mimi kwa elimu yangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikupeni nyinyi? Hamna ilmu. Mimi kwamba nimepewa kwa elimu yangu. Kwa nini Musa apewe asipewe yeye na yeye ni mtume? Hana ilmu, mimi ndo nina ilmu. Leo mnakaa kitako mnanihusudu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kanipa mimi. Innama utituhu ala ilmin indi. Mwenyezi Mungu anasema awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka alladhina min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Hivi Qarun hakumbuki kama kuna umma au kuna nyakati nyuma yake zilizopita kabla yake walikuwa wana uwezo kumshinda yeye, na tena waliangamizwa watu hao. Mmoja wao ni Namrud, tulimwangamiza vikali Namrud. Yeye Qarun kama nani kiasi ya kwamba leo hawezi kujifaharisha kwa mali zake tena, wala tusiulize dhambi walizozifanya watu hao. Anajifanya hajui Qarun. Basi siku hiyo Qarun amekaa mwenyewe na mawazo yake na nyumba lake, ikapita rai katika akili yake. Falyauma na'lam, leo tutajua, Musa afdalu binubuwatihi am ana bimali, Musa ni bora kwa mali, kwa utume wake au mimi ni bora kwa mali yangu? Leo tutaona. Fa in kana Allahu faddalahu binubuwati falaqad faddalani bimali, ikiwa Mwenyezi Mungu kamfadhilisha kwa utume, mimi Allah kanifadhilisha kwa mali. Leo tutaona. Akaandaa safari sasa Qarun, akaandaa wanyama wake, wanawake, watumwa na kila aina ya mazuri, akavaa mavazi yake. Subhanallah. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu haddin adhim. Qarun katoka na maguo yake, katoka na mavazi yake, katoka na kila kizuri chake. Qarun anapita mbele ya Musa, mbele ya qaum na mabeni makubwa. Musa yuko na watu wake anawasomesha Taurati, wakainuka watu wale mbio kwenda kutazama kuna nini huko. Fa idha huwa Qarun, wakamuona Qarun yakhruju ila nnasi fi zinati, anatoka kuelekea kwa watu na mapambo yake mazuri mazuri aliyoyavaa Qarun. Sasa kuna miongoni mwa wale watu wa Musa Walikuwa wako na Musa nusu kwa nusu, wanatamani ya huku, wanatamani na ya huku. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale wenye matamanio ya dunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, bora na sisi tungelipiwa kama alichopewa Karun. Innahu ladhu hadhin adhim, angalia hadhi yake ilivyokuwa kubwa Qarun, amepewa vyeo Qarun. Musa akawaambia, qala alladhina utul ilma wailakum, nyinyi vipi, muna nini nyinyi? Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kwa yule mtu ambaye mwenye imani na kutenda matendo mema. Wala yulaqaha illa sabirun, wala hayo hawayapati isipokuwa watu wenye subra. Vipi mtatamani maisha yake yule? Amepewa mtihani tu yule, akifeli kwa mtihani ule Mungu atamwangamiza. Nyinyi mmekaa mnatamania maisha yake nyinyi kina nani? Lakini watu wasimsikilize Musa, wasimsikilize katika kauli zake. Fajaa Qaruna, akaja Qaruna maa zinati, pamoja na mapambo yake, inda Musa, mbele ya Musa. Qarun alishampanga nyuma mwanamke. Wakati wanatoka alimwita binti mmoja kahaba baghia, akamwambia, nataka umdhalilishe Musa mbele ya watu leo. Nataka umwambie Musa au uambie watu kwamba Musa aliwahi kukaa na wewe mkazini, alafu anajifakharisha mbele za watu kwamba yeye eti ni mtume. Nenda kadhanie maneno leo, nenda kaseme maneno hayo, wallahi nitakulipa zaidi ya pale ambapo nakulipa siku zote. Yule mwanamke basi ndo akaona opportunity kubwa kweli kweli, anakwenda kuzua jambo la uongo ili tu apate kulipwa malipo yatakayomfanya ishi vizuri katika ulimwengu ule. Alipopika binti yule akasimama mbele ya Musa akamwambia, ya Musa, laqad fa'alta biya hadha wa hadha, Musa, ulishawahi kuzini na mimi, ulishawahi kutoka na mimi, alafu leo unajifakharisha mbele ya qaum wewe ni mtume. Watu wakashangaa wakasema, ha, anabiyuna yazni, mtume wetu anazini? Watu wakapigwa na butwa. Musa naye akashtuka akamwambia, mbona mimi sikumbuki kuwa pamoja na wewe? Akamwambia Musa, ulikuwepo na mimi sehemu fulani, ulinifanyia kitu fulani, alafu leo unataka kuniambia Musa hujui jambo hilo? Musa akamwambia, anshuduki billah, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu, la taqul kama qult, la taqulina kama qulti, wewe usiseme hicho unachokisema. Akamwambia, hata uwape wapi Musa, lakini mimi ninakuona wewe ndio kweli uliwahi kuwa na mimi, uliwahi kuwa na mimi. Musa akamwambia, murini an usalli birak'atayn, nipe amri niswali raka mbili. Musa akaswali raka mbili. Alipomaliza kuswali raka mbili akamwambia, nakupeleka kwa Mwenyezi Mungu, hakikisha ili jambo kwamba ati mimi kweli niliwahi kuwa na wewe au la. Binti yule akasema, ya Musa, in kunta takhallaftani lillahi azza wa jalla, ikiwa umeniapia kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ma ladayya illa an aqul haqqa, hakuna kwangu isipokuwa mimi niseme kweli tu. Wallahi kuwahi kuwa na mimi Musa, nimetumwa tu mimi na Qarun kwa vimali viwili vitatu, leo mimi nataka kusema uongo mbele yako. Qaruni akashangaa kweli kweli, yule mwanamke anakwenda kusema uongo ule au anakwenda kusema ukweli ule. Mimi nimekuagiza nini, unafanya nini? Qaruni akasema ondolewe yule mwanamke. Alafu akamwelekea yeye mwenyewe Musa, akamwambia, ya Musa, hebu leo tuweke mashindano baina yangu mimi na wewe. In kunta faddalaka Allahu binubuwa falaqad faddalani Allahu bimali, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu kakufadhilisha kwa utume, mimi kanipa kwa mali, kanifadhilisha kwa mali. Tuweke competition baina yangu mimi na wewe, tutaona mbele ya kila mmoja, ili watu wapate kuhakikisha kwamba Musa ni bora au Karuni ni bora. Haya, competition hiyo unataka nini? Musa anamuuliza, unataka vipi wewe? Akamwambia, natu, tutaomba kwa Mwenyezi Mungu, tutaomba maangamizo kwa Mwenyezi Mungu. Maangamizo hayo yatakuangukia wewe au yaniangukie mimi. Omba kwa Mwenyezi Mungu, nani atakayekubaliwa dua yake? Ud'u Allah kay linara ayu rajulin minna an yustajaba Allahu du'aana. Omba wewe niombe mimi, ili tuone mtu gani katika sisi Mwenyezi Mungu atakuja kujibu dua zetu. Kwa sababu mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu kanipa mali, kwa la shaka kwamba nikimwomba na mengine Allah atanipa tu.
Musa akamwambia, he wallah, tuweke competition. Wakaweka competition sasa. Karun akasema ibda anta ya Musa, anza wewe kuomba. Musa akamwambia ibda anta, anza wewe bora. Fadaa Qarun, daa Qarun akaomba dua yake. Kakaa mwenyewe anaomba dua Qarun, kumwombea Musa maangamizo. Falam yaqa'u shay'an, hakukutokea kitu chochote baada ya kuomba kwake dua. Akamwambia ya Musa, inna Allaha lam yastajib li'udhu anta linara fahal yustajabu lak, Mwenyezi Mungu hajanijibu dua zangu, omba wewe tuone utajibiwa. Musa akamwambia ya Rab, e Mola wangu, muril ardha an yuti'uni alyawma, e Mola wangu nakuomba uiamrishe ardhi initii leo, ifanye ardhi iniheshimu leo kwa muda huu, isikilize amri yangu, ifanye ardhi hivyo. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Musa, innal ardha yuti'ak, hakika ardhi inakutii wewe yo. Murhu anta shit, iamrishe wewe unachokitaka ardhi hiyo inakutii ardhi. Musa akaiambia ardhi, ayuha al-ardh, ayatuha al-ardh, ewe ardhi, ikhsif Karun, mwangamize Karun, mdidimize Karun. Ardhi ikaanza kumnyonya Karun, ikaanza kumvuta Karun chini ya ardhi, inampeleka chini ya ardhi Karun taratibu taratibu. Watu Musa anamwangamiza Karun kwa kumdidimiza chini ya ardhi, anataka tuadhirithi yeye mali za Karun. Musa akasema ayatuha al-ard ikhsif bidarihi, liangamize na jumba lake lote lote, jumba lake liangamize. Ardhi ikaanza kuvunjika vunjika ile, ikaanza kudidimiza yote majumba yake na Karun mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema hivi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana minal muntasirin. Tukamwangamiza Karun, tukamwangamiza na jengo lake. Fakhasafna bihi, tumemdidimiza yeye, wa bidarihi, pamoja na jengo lake. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, hakukuwa na mtu yoyote wa kwenda kumnusuru. Karuni njoo nkuvute, abada, hakukuwa na mtu huyo min duni llah, isipokuwa Allah tu angeweza kufanya hivyo. Wama kana min almuntasirin, hakukuwa wenye kupona katika wale, katika jeshi lake wote, na wao majengo yao na majumba yao, wao na Karun wote walididimizwa. Waliokuwa na Musa kule nyuma wakasema, inna Allaha yabsutu rizq. Waqala alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun, wakabaki wale ambao walikuwa wanatamani maisha ya Karuni jana, wanasema inna Allaha yabsutu rizqa liman yasha, Mwenyezi Mungu anamruzuku riziki anayemtaka min ibadihi wa yaqdir, katika waja wake, na anamkadiria riziki kwamba huyu tunataka apate riziki hii, na anamkadiria riziki ile, wa yaqdir. Waika anna Allaha la yuflihu alkafirun, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu makafiri. Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau kwamba na sisi tungelikuwa pamoja na Karun tungelididimizwa naye, tungelididimizwa tuna Karun. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa hakutufanya sisi kuwa miongoni mwa watu wa Karun. Karuni akadidimizwa na jumba lake. Allah anasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, hiyo ni nyumba ya akhira, na tena tumeiandaa nyumba hiyo kwa wale watu ambao hawataki uongozi katika dunia wala hawataki kufanya ufisadi. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema uko kwa wacha Mungu. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.